Tafadhali usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. Pia unaweza ukanifollow pale Instagram, natumia jina moja tu ni slimjr_255, na utakuwa umetisha kinoma noma. Bila shaka uko hope na unaenjoy maisha na unajienjoy na channel yako ya kijanja kama hivi hapa. Na I hope full mwenyewe utakuwa unajiuliza maswali mengi sana. Kama soe basi Watanzania wengi ama asilimia 90 ya Watanzania watakuwa wanajiuliza hili swali kuhusiana na msanii wa Bongo Flava, hapa anamaanisha Richard Mavoko, kuhusiana na swali lake la kujengua katika lebo ile pale WCB. Kifupi, Richard Mavoko ameelezea kwamba WCB ni lebo ambaye inanyonya wasanii, yani lebo iko pale kwa ajili ya kujibinafsisha wao na sio wasanii wao ambao wanawamiliki. Hicho ni kitu ambacho Richard Mavoko amesema kupitia ukurasa wake wa Instagram. Richard Mavoko amejaribu kufunguka na kuishukuru BASATA kwa sababu BASATA ndio imesimamia mchongo mzima na mgogoro huu hapo. Of course, Richard Mavoko aliandika kitu ambacho kinasema hivi: nimejifunza vingi sana, ila la muhimu kabisa nimeona umuhimu wa kukaa karibu na walezi wetu, maana changamoto ni nyingi na kuna mengi, ila yote mnaweza yajua kama tukiwa karibu nanyi. Leo mmenipa maana neno mama ni mama, hata kama ni kilema, hata iweje, nyinyi ndo walezi wetu wa sanaa yetu. Niseme tu asante sana, na akaweka hashtag BASATA. Kifupi amemwambia BASATA kwamba kuna mengi sana ambao wakitaka kuyafahamu watayafahamu, lakini wakiwa naye karibu sana. So kuna kitu gani ambacho Richard Mavoko anakificha ama anataka BASATA awe nao karibu ili aweze kukifumua? Of course hicho ndio kitu ambacho Mavoko amejaribu kukifichua na kushare na sisi na kutiririka katika ukurasa wake wa Instagram. Na pia kuna mengi ambayo amesema yeye, lakini ni kuhusiana na mambo ya WCB ambayo yanaendelea sasa hivi, kwamba WCB imemnyonya sana mpaka hapo alipo na imemfanya ashindwe kufanya nao kazi. So kama tuko sawa, usisite kugonga like, yani kugonga dole gumba katika video hii hapo. Kuna sehemu pameandikwa like, usisite kubonyeza hapo, na pia usisite kudropisha comment yako chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha kinoma noma, na pia kushare video na marafiki zako mbalimbali, kwa sababu hicho ndo kitu ambacho na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Na mimi sina cha kusema zaidi, naomba nikuache mia maucho hadi wakati mwingine tena, yani ciao.